Ikiwa ni sehemu ya 82 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Basi na kama we ni shabiki yangu kutokea Kenya, Rwanda, Burundi, Malawi, Congo, Oman ama nje ya Tanzania, nje ya TZ, nje ya Afrika, yanamaanisha USA, Canada, basi unaanza na kodi ya +255 then unamalizia 713098636. Unasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Kiu ya burudani wiki hii imetawala sana, hivyo nisingependa kuwachelewesha kwa chochote kile. Moja kwa moja nawachukua na kuwapeleka katika sehemu ya 82 ya Love and Secret. Lakini usisahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bambam. Basi bwana mwamba wa piloti aliweza kuingia ndani, na huku Ali akiwa bado hajafungua zile kamba ambazo alikuwa amefungwa, na Vedat akishuhudia kaka yake pilot huyo hapa.
Pilot.
Alimuita pilot
Kardeşim.
kaka, yani ya kuamini kile ambacho anachokiona. Huko sawa kaka, ni wewe kweli? Kwa furaha aliweza kumkumbatia, lakini pilot alikuwa uso mbuzi. Sevda anashangaa, anajua pengine itakuwa ni nafasi ya kuokoka.
Nefes alamadım
Anambia, nilizani kuna kitu ambacho kimekutokea.
Ya Vedat.
Kaambia niko sawa Vedat, mimi si jambo, ni mzima wa afya.
Öldüm
Wakati wanapiga story huku Ali alikuwa anafungua kamba mdogo mdogo. Hao watu walikuwa wanataka nini kutoka kwako?
Nerede? Vedat.
Amesema nitakwambia kila kitu Vedat.
Her şeyi.
Subiri kwanza. Kila kitu nitakwambia. Cha kwanza, wacha nifanye kwanza jambo hili hapa ambalo ni la muhimu zaidi. Aliangalia pembeni na kuna kisu kipo pale. Basi akaanza kupiga hatua moja mbili tatu kukisogelea kile kisu. Sijui nini anaenda kufanya. Alipokifikia alikifyatua kile kisu. Maanake sijui anaenda kutenda nini. Sevda alijua bas habari ya Ali imeshaishia hapo. Lakini kumbuka Ali tayari kamba ameshaifungua. Sijui anaenda kumuua kaka yake. Kaambia hapana, usifanye hivyo. Usimguse Ali. Usijaribu kumgusa. Lakini kabla hajafanya chochote akashangaa amewekwa kwenye target na Ali. Chomoa pipe akamnyoshea. Ole wako. Aliambia ameona kisu kilipokuwa.
Vedat.
Kaambia Vedat, kama hutaki kusema bye bye kwa kaka yako ambaye mmekutana sasa hivi, basi weka silaha zako chini.
Çıkan kardeşinle vedalaşma.
Çıkamazsın hoca.
Hautaondoka mzima huja mwalimu. Kaambia Vedat, weka silaha chini.
Oğlum seni. İndirin dedim lan.
Nimesema weka chini silaha.
Ha.
Kaambia hivyo vizuri.
Hoca.
Kaambia mwalimu, sasa shusha jazba yako.
Sen de bir sakin ol. Konuşalım hadi.
Sisi tuzungumze kama watu wazima.
Kardeşin konuşmaktan anlamıyor.
Amesema kakako mdogo wako huwa haelewi mazungumzo hayo. Mazungumzo anaelewa ni hii lugha ndio ambayo anaielewa zaidi. Akamwambia uzungumzi nao hao.
Ali Hoca bir yanlış anlaşılma olmuş.
Utazungumza na mimi mwalimu Ali. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vijakaa sawa.
Benim
Walielewa vibaya. Walifikiri pengine na wewe unahusika katika kutekwa kwangu.
öyle bir yola girmişler değil mi lan Vedat?
Na ndio maana wamefanya hivyo ili kuniokoa. Si ndio Vedat?
Doğru söylüyor hoca.
Ambia ndio, yuko sawa. Mimi nilifanya hivyo nijua kwamba wewe umemteka pilot.
İndir şu bıçağı Ali Hoca.
Weka kisu chini mwalimu basi. Mwalimu aliweka kisu chini tafadhali.
Bak seni bıçağı niye elime aldın?
Tuzungumze kama wanaume. Na kuahidi hakuna mtu ambaye atakuua hapa.
Kafana sıkardım.
Kama ningetaka kukuua ningekupiga risasi.
Demek için bıçağı boynuma
Nichukue kisu. Nilichukua kisu nije nikukate kamba. Mimi sikutaka kukuua. Kama kukuua ningekupiga risasi. Fungue binti na muondoke basi kama uniamini.
bu ortamlar ona.
Hakuna mtu ambaye atakaye kugusa.
Hadi.
Fanya hivyo. Fungue Sevda na muondoke. Mimi nilishika kisu, lengo lilikuwa ni kukata kamba na sio kukuua. Kama ningetaka kukuua basi ningekupiga risasi. Basi Ali aliamini maneno ya pilot na moja kwa moja alienda kumfungua kamba Sevda.
Ulan az kaldı bizi güzel öldürecektik hocayı.
Aisee, mwalimu alikuwa bado kidogo aniue.
Sen kaçılmaz pilot.
Sasa nakumbuka kitu ambacho alichoambiwa na Mr. Kutbey.
Sabretseydin ben
Akamwambia pilot, huwezi kutukimbia bwana. Kumbe pale alipopiga piga watu Alikamatwa tena.
Adamlarımı da yaralamışsın.
Umeumiza watu wangu.
Normalde bunu yaptığın için.
Kwa kawaida huwa nisingekuacha salama uendelee kupumua kwenye dunia hii.
Neyse.
Lakini sawa.
Çok şey var.
Hujui, huna unachokijua.
Ben çıkarmamdan
Itakiwa uelewe kwamba mimi ndo ambaye nilikutoa kule jela.
gerekiyordu.
Na mimi sikutaka uweze kuzuliwa.
Lan sen.
Wewe ni nani kwani?
Ne istiyorsun benden?
Unataka nini kutoka kwangu?
Seni buraya aldırdım.
Nimekuleta hapa kwa sababu lengo lako lilikuwa kwenda kumuua mtu wangu wa zamani, mtumishi wangu wa zamani Ali.
Hedefim. Eski derken bizim teşkilata
Unajua katika kazi zetu hizi hata kama mtu akiwa ameacha kazi bado sheria zinaendelea kumfuata.
lan silin.
Lan bu.
Akaambia unamzungumzia Ali Horgul, si ndio?
Ha? Erniko'yu.
Huyu ambaye amemuua Erniko.
Baba dediğim adamı öldürdü.
Amemuua mtu ambaye mimi nilikuwa namchukulia kama baba kwangu. Alafu tunajaribu kumlinda, si ndio?
Değil, Hadi.
Nimeshakuelewa sasa, si ndio hivyo?
Şunun elini ayağını çöz.
Hebu mfungulie ni kamba kwanza. Basi walifungua zile kamba ambazo alikuwa amefungwa pilot. Kisha umeka na pamba, yani kama marehemu vile. Hapo kipigwa risasi anaenda kuzikwa tu moja kwa moja.
Çıkın.
Akaambia ondokeni.
Hadi.
Niache mimi na pilot niweze kuzungumza naye. Basi watu wote walitoka, akabaki Mr. Kutibe pamoja na pilot. Pilot akona mzee unanitania eh? Yaani mbaki mimi na wewe. Akashika kiti.
Kapandı.
Akamwambia milango imefungwa.
Başa kaldık.
Tumebaki mimi na wewe tu Mr. Kuti.
Pilot.
Akaambia hebu sikiliza kwanza.
Şu ses kaydını dinle.
Sikiliza ile kodi ambayo nilirekodi hapa. Ni mazungumzo ya simu ambayo yalikuwa yanaendelea pande mbili. Basi ilibidi asikize mazungumzo yanasema.
Parayı yedi.
Akaambia pilot ameshaamini.
Ali Hüroğlu'nun
Ameamini kwamba Ali ndo ambaye alimuua Erniko.
senin peşine düşmez artık.
Kwa hiyo hawezi kukusumbua tena. Kwa hiyo tulia tu.
Erniko mekanın kapısını açanın da
Naelewi kama mimi ndio ambaye nilikuonyesha wewe ukamuua Erniko. Sasa hapa pilot anavurugwa. Nani? Hii ni sauti ya Talat.
Ne diyor lan bu? Ha?
Anasemaje wewe?
Ne diyor bu?
Anasemaje?
Erniko'yu bunlar mı vurmuş?
Kwa hiyo walimpiga risasi Erniko.
Talat bana Ali'nin ismini verdi.
Kwa nini Talat aliniambia kwamba Ali ndo ambaye amempiga? Sasa nakumbuka kile ambacho alikuwa ameambiwa na Talat.
Söylersin.
Aliniambia niambie nani ambaye amemuua Erniko. La sivyo nitakuua.
Ali Hüroglu.
Mwambia Ali Horgul. Ambia kwa nini?
Ben söyledi.
Kwa nini nidanganye? Na kwa nini amtaje Ali?
Kendisi de işin içindeydi.
Alisema hivyo, amefanya hivyo, lengo lilikuwa ni kujilinda yeye. Yaani hakutaka yeye umjue, kwa sababu kama angemtaja huyo mtu basi ungewaua wote, yeye pamoja na huyo mtu.
Adını verseydi
Peki.
Basi sawa, vizuri.
Madem öyle.
Kama sio yeye, kama sio Ali Horgul ndo ambaye amemuua Erniko,
Bana
niambie jina la mtu huyo ambaye amemuua Erniko ni nani? Ni nani niambie? Nitajie jina lake.
onun
Nitajie jina lake basi. Pilot nakumbuka, anasema da, ningemuua mtu wa watu bure tu. Kumbe ni mtu mwema wala hajahusika na kifo cha Erniko.
Bakın.
Sikiliza hii.
Sevda'yı kaçırmanın hesabını geç soracağım sizden.
Sasa hivi ama baadaye utajibu majibu ya kumteka Sevda.
adamlarımın kabahati benim deftere yazar hoca.
Makosa ya watu wangu nimesha rekodi kwenye kitabu mwalimu.
Senden onlar adına kusura bakma.
Naomba msamaha kwa niaba yao. Naomba unisamehe. Walifanya makosa kukukamata bila kujua lolote lile.
Ben keserim onların cezasını.
Nitawaadhibu wala usijali. Nitawapa adhabu wote.
Hadi gidelim hadi.
Ali, tuondoke bwana hapa. Acha kuzungumza nao.
Bundan sonra geçtiğim yoldan geçmeyin.
Ambia sikiliza. Usije ukafata njia ambayo mimi napita. Usije ukakanyaga mtaa ambao mimi napita. Yaani nifanye nikusahau. Tumeelewana Vedat? Maana nikikuona nitakukatakata. Kisha mwamba kaondoka na Sevda wake. Huku pilot akiamini kwamba Ali si mtu ambaye alimuua Erniko, lakini ukweli sisi tunaujua ni Ali ndiye ambaye alimuua Erniko.
Oğlum.
Amenye.
Hangi kitapta yazar lan?
Ni kitabu gani ambacho kimeandika mwakamate wanawake na wasichana na kuwatesa hivi?
Üzerine çabuk unuttun.
Umewezaje kusahau sheria zetu haraka hivi?
Pilot.
Sasa mimi ningefanya nini pilot?
Kaçırdılar oğlum seni.
Wewe ulikuwa umetekwa.
Oturup bekleyecek miydim öyle?
Kwa hiyo ningekaa na kusubiria.
Deliye döndüm lan deliye.
Mimi niko nakuwa kama chizi hivi.
Ucunda ölüm bile.
Hata kama kifo kipo, kifo kipo mwisho wetu.
Kadını kız olmaz.
Hautakiwi kuwakamata wanawake.
Yakışmaz.
Hutakiwi kuwatesa wanawake.
Yakışmaz.
Umeelewa Vedat?
Sen de beni anla pilot.
Nimekuelewa pilot.
Ama senden başka
Lakini mimi nipo tayari kuunguza hata dunia nzima ili niweze kukupata.
kardeş
Wewe ni kaka yangu.
alemi yakarım lan ben seni.
Hata dunia nzima naweza nikaiunguza mimi.
Yak oğlum.
Basi sawa, unguza. Iunguze yote.
Seni satayım.
Unguza kila kitu, chochote unachokitaka.
Şeklimizi bozmadan.
Lakini usije ukachafua jina letu kwa kuwateka watoto wa kike na kuwatesa. Umeelewana? Kisha baada ya hapo ilibidi amkumbatie kwa sababu ndo ndugu yake pekee ambaye anaamini aliyebakia.
Hala şu ceset işi için Ali'yi ikna edecek.
Na kitu kimoja ambacho nataka tukifanye kuhusiana na ule mwili.
İzleri sildik efendim.
Lakini tumeshaondoa kila kitu, tumepoteza kila kitu.
Öyle bakarsan.
Akaambia Ali utapata.
Fark et.
Tumefanya kosa kubwa sana.
Biz izleri örtüyoruz.
Tumeondoa kila kitu lakini tumesahau kuviharibu ili visiweze kupatikana tena.
Yüzü bize döndükçe biz çok zaman.
Ali ataweza kupata au ukungu ambao unatuficha ficha sisi hapa atakuja kutukamata siku moja.
Emredersin.
Unataka tufanyeje?
Madem ki
Amesema wakati mwanamke yuko kwenye hatari, Ali alikuwa haoni chochote kile.
eli olunca bir şey görmüyor.
Alikuwa hata kujipelekesha kuuliwa kule. Kwa hiyo udhaifu mwingine wa Ali ni huyu binti.
Öyleyse
Kwa hiyo anatakiwa binti siku zote tumweke kwenye hatari ili Ali awe busy na huyu binti, asahau ile maiti.
tehlike.
Yaani asahau kufuatilia maiti kabisa. Basi kwenye gari tunarudi Ali akiwa na Sevda. Anaambia Sevda, nataka nikuulize kitu.
O da o adam kulağına ne?
Yule mtu alikuwa kama amekunongoneza kitu sikioni, Ekrem. Alikuwa amekwambia nini?
Ben sen gelmeden önce kaçmaya telefon dedi.
Kabla hujakuja nilikuwa najaribu kutoroka na nilimsikia anaongea na simu.
Sırdı galiba. Tam anlamadım.
Na kaka pia ni siri fulani hivi, lakini sikuelewa. Na yeye anafikiria kwamba nimeisikia. Wewe niambia kwamba kama nitasema atatua wote, mimi na wewe.
Gibi bir şey.
Anlaşılan o ki
Ah, kwa hiyo ni hivyo. Inaonekana ni siri muhimu sana. Inavyoonekana hivyo.
ben çok özür dilerim Sevda.
Naomba unisamehe Sevda.
Benim yüzümden başına onca şey geldi.
Najua yote yametokea kwa sababu yangu.
Hadi lütfen.
Kaambia Ali tafadhali.
Bu olanlar için kendini suçlama.
Mimi sitaki ujilaumu kwa ajili yangu kwa yote ambayo yametokea. Kisha katabasamu mtoto.
Ya benim aklıma bir şey takıldı. Şimdi senden bir şey
Mimi kuna jambo nilikuwa nafikiria. Kwa nini uniteke mimi ili kupata kitu kutoka kwako? Kwa nini ulifanya hivyo? Hata mimi sijui.
Demek ki seni kurtarmak için her şeyi yapacağımı anladılar.
Walijua kwamba nitafanya chochote niweze kukuokoa. Kama walikuteka wewe.
yapabilir misin gerçekten?
Kwa nini ufanye kitu chochote kwa ajili yangu?
Yani.
Yes, ningefanya hivyo.
Niye peki?
Kwa nini ufanye hivyo?
Anlamadım.
Sijui.
Yani senin için her şeyi yapabilirim.
Kwa nini ufanye kila kitu kwa ajili yangu? Nataka nijue hilo.
Neden?
Ndio maana nimekuuliza kwa nini?
Çünkü insanlar sevdikleri için her şeyi yapar.
Nimesema huwa anafanya hivyo kwa mtu ambaye yote ambaye anampenda. Ni hivyo.
Sevdiğin için
Unafanya hivyo kwa mtu ambaye unampenda.
bunu biraz açabilir miyiz?
Unaweza kuzungumzia kidogo kuhusu hilo?
Yani değer verdikleri anlamında söyledim.
Hii ni kwa wale watu wote ambao ninawathamini na kuwajali zaidi.
Ha.
Ah, sasa nimekuelewa. Kwa watu ambao unawathamini.
Tamam.
Vizuri.
Tamam o zaman.
Basi sawa. Kumbe hata mimi unanithamini. Hilo ndio jibu ambalo alikuwa amelipata Sevda. Basi anacheka cheka tu. Heri, subiri basi.
Kurban olayım yapma.
Heri, subiri. Subiri mke wangu. Tafute mwanangu. Tafute mwanangu nimesema. Niache niende. Lete mtoto wangu hapa. Yeah, Heri amechanganyikiwa, amevurugwa baada ya kusikia Sevda ametekwa. Leteni mwanangu. Watu wanajaa, tunasema anajaza mtaa. Hapo alikuwa karibu na nyumbani kwa kina Tugce. Atakuja, dada atakuja, yuko sawa. Basi nikachukue kinywaji. Wala muda huo Duygu alikuwa anakuja pamoja na babake Zelihani pamoja na mamake. Mama amevurugwa kweli kweli. Elias, usifanye hivyo basi. Mama Chombea huyo hapa.
Tulia basi, naomba nitafutie mwanangu. Naomba nitafutie mwanangu. Jamani, jamani, jamani. Mbona hivyo katika hali hii?
Kızım
Usihofu basi.
Ali Sevda ablamı
Shangazi, dada Sevda atakuwa salama, Mwalimu Wale atamuokoa.
oğlunu da kurtaracaktı ama bomba olduğunu biliyor.
Angemsaidia mtoto wake. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba bomu lilikuwa limetegwa kwenye gari, alishindwa kumsaidia. Sasa hii kauli inakuwa sio nzuri sana kwa Mr. Coxal na mke wake. Anamgeukia mume wake, anaambia yote ni kwa sababu yako. Yote imetokea kwa sababu yako wewe.
Ne diyorsun sen?
Mwanangu ametokea kwa sababu yako. Niletee mwanangu, nakwambia. Yote kwa sababu yako. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 82 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Kiu ya burudani inaendelea kuchukua nafasi yake, na mimi nimesema sitawachelewesha, nitawapeleka faster faster na wachukua na kuwapeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 83 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.